Bismillahirrahmanirrahim. Sasa nataka kujifukiza hii nyungu na kuonyesha ile nyungu yetu ambayo tumeitengeneza ikiwa inatumia majani ya mrehani. Kwa nini mrehani? Mrehani ni majani ambayo hata mashaitani wanauogopa. Ni mrehani ni mti ambao unatibu matatizo ya sihiri katika mwili. Yaani ukichukua majani ya mrehani halafu ukayafukiza au ukayafanya nyungu, basi yakiingia katika mwili wako ikiwa umefanyiwa sihiri zinatoka. Na nimechukua mchaichai. Mchaichai ni mti ambao mashaitani wakiuona hawapiti njia ambayo iko huo mti wa mchaichai. Nayo ni dawa nzuri sana, inavua sana sihiri za nafathati fil uqad, zile sihiri ulizofanyiwa za kwenye magoti na kwenye vifundo. Saa nyingine mtu mwili unauma, ni kama utafikiri unataka upige kelele, viungo vina data vinauma, basi mti huo unaondosha. Na pia ndani yake tumetia mti wa mdimu, nao pia ni dawa sana katika matatizo ya kuondosha sihri na masuala ya mashaitani. Halafu ndani yake tumeweka mti wa sidr. Yani sidr, Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna hadithi yake anasema shaitani yoyote hawezi kuugusa mti wa sidr. Maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo shaitani akisikia tu harufu ya sidr anakaa mita 100 baina yako, hawezi kukaa na wewe. Na miti ndani tumechanganya ya aina hizo, na pia kuna halmiti ndani ambayo ni dawa vile vile ya kuondosha matatizo mbalimbali na maradhi ya virus. Yaani halmiti, hata virus zile zinazokuja katika mwili, iwe corona, sijui iwe matatizo ya malaria, iwe virus za nini, iwe nyungu nyungu wamekukamata, basi ile inavunja na kuondoa. Kwa hiyo hii inatibu. Na huko tulikuwa tunasoma dua maalum kutokana na nia yako. Unasemaje? Allahumma inni a'udhu bika min albaras waljunun waljuzam walisayyi alasqam. Maneno haya ukiyasema, hakika na nyungu iko inachemka kama hivi ambayo nataka kujifukiza mimi Salum Mardhia leo unaniona bila kofia na nia ya kufanya hii dawa ili Mwenyezi Mungu anipe salama, na nakuonyesha na wewe fanya hivi kwa kipindi hichi. Jifukize katika nyungu hii ya kisuna, na ni nzuri na ni tiba dhidi ya maradhi yote. Nayo sasa itanyanyuliwa namna hii. Chukua shuka lako zito kama hili. Unaona hili shuka zito sana. Halafu ikinyanyuliwa hiyo nyungu, hebu nyanyua iweke hapa chini. Inanyanyuliwa nyungu halafu inawekwa chini kabisa. Na wewe unachukua shuka lako zito na kama hivi na unajifunika namna hii. Unajifunika namna hii, unaenda nalo chini namna hii. Umeona hili shuka? Ukishakulichukua hili na hii iko ndani na kijiko chako au mwiko, maanake lazima uwe unaikoroga koroga kiasi cha dakika at least 3 minutes. Unakaa ndani, lakini ukiona pumzi zinabana unatoa, kwa sababu halmiti ni kali. Unaweza saa nyingine ukahisi kama pumzi zinabana, unatoa kile kijiko, huku ukiwa unasoma dua, Allahumma inni a'udhu bika min albaras waljunun waljudham walisayyi alasqam. Utafunga macho yako, utafungua mdomo ili hii dawa iingie ndani ya mwili. Fanya hivi kila siku kwa muda wa siku 7. Hakuna cha korona, hakuna cha maradhi yoyote yatakayokuandama, hata mashaitani na sihri zitatoka namna hii. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma inni a'udhu bika min albaras waljunun waljuzam walisayyi alasqam. Naam, humu ndani raha tupu, hata iwe baridi namna gani, lakini ndani humu raha tupu. Hii ndio bukhur, ni dawa kabisa za kisunna nzuri. Mwenyezi Mungu anaonyesha mifano maradhi haya yaliyokuwepo. Chemsha nyungu yako, tia mchaichai, tia majani ya mdimu, tia majani ya kivumbasi au mrehani, umeona eh? Halafu tia majani ya sidri au mkunazi, majani ya mkunazi, majani ya mchaichai, majani ya mkunazi, majani ya mdimu na vile vile na mrehani au kivumbasi. Kisha tia dawa zako mbili, moja kamuna abyad na ya pili inaitwa kamuna aswadi. Maduka yote ya madawa zinauzwa hizo, kachukue tia hizo, halafu tia na halmiti katika mchemshe huo. Funika nyungu yako wakati inachemka mpaka ichemke barabara. Kisha kaa ndani kama nilivyokaa mimi hivi, bukhuri na kijiko chako, uwe unaikoroga koroga kama hivi ninavyokoroga humu ndani. Mtaniona nikitoka jinsi gani nitakapokuwa nimebadilika. Si mchezo. Hii ni bukhuri, ni tiba za kisunna, tiba alizotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa naua virus wa aina zote, kuna cha corona, kuna cha nini.
Kwa nia moja, ukiweka nia, innamal a'mal binniya wa innama likulli imri'in ma nawa. Kwa hiyo shekhe wenu Mardhia leo najipiga nyungu hii kuonyesha umma kwamba hii ni tiba, hii ni dawa, inatoa sihri, inafukuzwa mashaitani. Na ukihisi kali unatoka kidogo, lakini mimi nazidi kustahamili kwa sababu nataka nipone, nataka maradhi yaondoke, nataka maradhi yasinisogelee, nataka kuonyesha mfano, wote tufanye dawa hizi ili tuepukane na matatizo ya mashaitani. Hii ni zaidi ya sauna, hii ni zaidi ya kujipiga mabukhuri mengine. Dawa zako ni hizo tu, kusanya, wala usina haja ya kutia madawa mengi, lakini hizo ni dawa ambazo zinaondosha matatizo mbalimbali. Haya, nakoroga, tanyamaza kidogo huku nikwenda soma dua. Allahumma inni a'udhu bika min albaras waljunun waljudham walsayyi alasqam. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma ashfi mardana wa maradha almuslimin. Allahumma ashfi mardana wa maradha almuslimin. Allahumma ashfi mardana wa maradha almuslimin. Allahumma rabban nas adhhib alba's ishfihim anta shafi wa afihim anta almuafi. La shifaa illa shifauk shifaan la yughadiru saqaman wala marad shifaan la yughadiru saqaman wala marad shifaan la yughadiru saqaman wala marad shifaan la yughadiru saqaman wala alama. Ya kafi ya wafi ya hamidu ya majid arfa anna kulla ta'bi shadid واكنفنا من الحد والحديد والمرض الشديد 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 والجيش العنيد. واجعل لنا نورا من نورك وعزا من عزك ونصرا من نصرك وبهاء من بهائك وعطاء من عطائك وحراسة من حراستك وتأييدا من تأييدك يا ذا الجلال والإكرام والمواهب العظام. نسألك أن تكفينا من شر كل ذي شر إنك أنت الله الخالق الأكبر. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا طيبا مباركا فيه. والحمد لله رب العالمين ظاهرا وباطنا وعلى كل حال يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Namna hii hivi ndivyo nyungu hii maalum ya dawa inavyokufanya, na umeona jinsi nilivyotokwa na majasho mwili mzima baada ya nyungu hii. Hii ni tiba ya kisunna dhidi ya ushirikina. Uchawi uliofanyiwa utaondoka, uchawi wa kufungwa utaondoka, matatizo ya sihiri za tumbo zitaondoka, matatizo ya maradhi makubwa makubwa kama korona na mengine yataondoka, ikiwa kila siku mara moja 7 ayyam tunafanya nyungu namna kama hii. Unakuwa unaikoroga namna hii, ukiwa ndani unainyanyua ili simalize utamu. Basi inshallah mengine niachieni mie, hatutarekodi tena. Salamu alaykum.